Namshukuru Mungu kwanza kwa siku ya leo ambaye ametupa kibali, lakini nilikuwa nimeipanga kwa ajili ya kutimiza ahadi zangu nilizozitoa. Hii ilikuwa toka mwaka jana, lakini ilipotokea janga la corona hapo ndio tukawa tumesimama. Kwa hiyo tukawa tumebaki na hii mizigo kwa kipindi hivi. Sasa leo ndio nikaamua kutimiza hiyo ahadi katika shule tatu za sekondari. Shule hii ya Migombani Sekondari, kuna shule ya sekondari ya Makongo Juu na shule ya sekondari Makongo Juu wilaya ya Kinondoni. Alafu kuna shule ya sekondari ya Somangila wilaya ya Kigamboni. Kwa hiyo leo natimiza hizo ahadi zangu, na hii ni kutokana pia dunia imeenda kwenye teknolojia ya mawasiliano kwa kasi sana. Kwa hiyo jamii ya Watanzania naye inatakiwa iende sambamba na teknolojia ya kisasa ya TEHAMA. Hii itakuwa ni nyenzo ambazo zitasaidia wanafunzi na walimu kufanya kazi zao za masomo ya kufundisha na wanafunzi kupokea masomo kupitia teknolojia ya mawasiliano, yani TEHAMA. Kwa hiyo ni kusapoti serikali ya awamu ya tano katika sekta ya elimu. Kama unavyofahamu, Mheshimiwa Rais na serikali yake inayoongozwa na CCM iliahidi kuboresha huduma katika sekta ya elimu. Utakumbuka pale kuna elimu bila malipo, shule zimeboreshwa, shule nyingi zimejengwa, shule kongwe ne zimekarabatiwa. Watoto walikuwa wanakaa kwenye matofali, walikuwa wanakaa chini, lakini sasa hivi imekuwa ni historia. Kwa hiyo ni mambo mengi yameboreshwa, hata huduma ya maji, kuna shule zingine maji yalikuwa ni shida, lakini sasa hivi huduma ya maji yanapatikana. Lakini ilikuwa ni shida umeme kwenye madarasa, kwenye majengo ya shule umeme ulikuwa ni shida, lakini serikali ya awamu ya tano haya yote imefuta, imeboresha huduma zote ambazo zinastahili katika sekta ya elimu. Na msaada huu tuwashukuru wadau wa elimu ambao wametusaidia hizi kompyuta. Ni mamlaka ya mawasiliano, mfuko wa mawasiliano ndio uliotusaidia huu msaada. Kwa hiyo na wanastahili sana pongezi, na waendelee kutusaidia katika shule zingine mbalimbali hapa nchini. Kwa hiyo tunashukuru sana katika hilo.
Mimi naitwa Judith Chalamila, ni mkuu wa shule ya Migombani Sekondari. Leo ninayo heshima kwa mheshimiwa wetu mbunge wa Segerea wa kuteuliwa na rais, ambaye alikuja hapa mapema akatuahidi kutuletea kompyuta na sasa ametimiza ahadi yake. Kwa hiyo namshukuru sana mheshimiwa kwa niaba ya serikali nzima, maana najua anapofanya hapa Migombani anafanya kwa uwakilishi wa rais ambaye wananchi walimpa ridhaa, tuseme tulimpa sisi wa Tanzania ridhaa ya kuiongoza hii nchi kwa miaka 5, na naamini kwa mambo yanavyokwenda hata hii miaka 5 mingine ataimalizia. Pamoja na mama yetu tunamkaribisha atakapokuwa amepata hiyo nafasi, ataendelea kufanya yale mazuri ambayo bado tuna mikakati naye mingi huyu mama. Asante sana.
Kwa majina naitwa Utimilifu Bezaleli Elia. Mimi ni mwanafunzi wa kidato cha kwanza. Napenda kusema asante kwanza kwa Mungu kwa ajili ya rais wetu Magufuli.
Ndio.
Anatimiza ahadi zake na tumeona utendaji wake.
Ndio.
Tunashukuru kwa ajili ya wawakilishi wake kwamba wametupa zawadi kubwa. Wengi wanatamani, ila sisi Mungu awazidishie kwa upendo wao.
Amina mama.
Namshukuru Mungu pia kwa ajili yao kuleta hizi kompyuta. Kompyuta ni nzuri kama zinavyoonekana, ni nzuri, zinapendeza. Hizi zote ni kazi za awamu ya tano. Mungu awabariki.
Huyu bwana mtoto mzuri huyu.
Asanteni sana.
Huyu bwana ngoja nimpe.
CCM oye! CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu chama tawala.